Now, police are this evening pursuing businessman Jimi Wanjigi over claims of being linked to tear gas canisters allegedly found in a vehicle outside his home in Nairobi. One person was arrested during the dramatic afternoon police operation that commenced in Nairobi's Central Business District and culminated at Wanjigi's home in Muthaiga.
Ningependa kukukumbusha Mheshimiwa Rais ya kwamba siasa hizi ambayo unataka kuleta katika kwenye taifa letu ni siasa ambayo italeta chuki na magawanyiko sana. Sijajua ni shida ipi ya kati mtu mmoja akiingia kwa serikali wengine wanafurushwa. Mheshimiwa William Ruto, Jimi Wanjigi hana shida na wewe. Jimi Wanjigi hana shida na serikali lako Mheshimiwa Rais. Na nikijaribu kuangalia hakuna mwanasiasa yote ambaye ana sponsor Gen Z. Sijajua ni kwa sababu makosa gani Jimi Wanjigi amefanya ambayo una sasa badala mtume barua ajiwakilishe katika kwenye koti unavuta gari lake. Hiyo ni makosa, kitu ya kwanza. Pili, Mheshimiwa Rais, sijajua usiku ya manane kama wa majira kama haya Mheshimiwa Jimi Wanjigi ati maskari wamezingira boma lake wanataka kumvunja waingie kwa lazima. Ningependa kukumbusha Daktari William Ruto ya kwamba siasa hizi ilifanywa na Moi, haikufaulu, haikuleta faida Rift Valley. Daktari, ni vyema ungefanya siasa tofauti jinsi ulituahidi ya kwamba wewe ni mtoto ya maskini, hakuna mtu yoyote utakayo mdhulumu kama rais ukichaguliwa. Mheshimiwa Ruto, siasa zako ukianza kama 2022, mwaka 2022, ulisema bayana mbele zetu, tunayo video, tunayo evidence, thibitisho kamili ya kwamba ulisema wazi hakuna mtu Mkenya yoyote mdogo kwa wakubwa ya kwamba watakayo dhulumika ndani ya serikali lako. Tatu, Mheshimiwa Rais, Jimi Wanjigi alikuunga mkono, akatoka kwenye mirengo ya kina Uhuru Kenyatta akakuunga mkono. Mheshimiwa Rais, mtu ambaye anakupinga si kwa sababu anakuchukia, lakini anakupinga na sababu. Ningependa kukumbusha kwamba hata mimi mwenyewe nilimpigia Raila Odinga kura, lakini mwaka 2027 munaenda nyumbani na Raila Odinga. Dr. William Ruto, ukweli iliyoko katika kwenye taifa letu ya Kenya leo hii, vijana kama sisi hatuna ajira. Ukosefu ya ajira ndio inaleta shida kubwa. Ukosefu ya viongozi kutenda kazi ndio inaleta shida. Viongozi wanayepora mali ya wananchi ndio inaleta shida kati ya wananchi na viongozi. Mheshimiwa William Ruto, ulitusukuma hadi kwa kuta kwa sababu ulikuwa unataka mambo ya pesa ya bei nafuu, affordable housing. Siku hizi huongei katika mambo ya affordable housing kwa sababu pesa zetu unalichukua jinsi ulikuwa unataka. Sasa umeweka pending, unatafuta jisababu. Mheshimiwa William Ruto, siasa ya kupiga jamii moja haitaleta faida, Mheshimiwa Rais. Mimi kama kijana hujui nimeoa kabila gani, kisha sijui mwanangu kesho hataoa nani. Tatu, Mheshimiwa Rais, ninapoenda kwenye hospitali sijui ni nani watanitibu. Nne, Mheshimiwa Rais, mwanangu anapoenda kusomeshwa katika kwenye shule yoyote, aidha ni public ama shule ya kibinafsi, Mheshimiwa Rais, sijui ni mwalimu yupi ambaye anaenda kufundisha mwanangu. Ningependa kukukumbusha Mheshimiwa Rais, tano, wacha ukabila Mheshimiwa Rais. Siasa ya kudhulumu kiongozi kwa sababu akuungi mkono haileti faida. Ni vyema ungejua ya kwamba tatizo la yetu ya Wakenya ni ukosefu ya ajira. Tatizo la Mkenya sio Raila Odinga kukosa kuingia kwa serikali. Watu baada ya taandamana, Mheshimiwa Rais, hii nataka nikuhakikishia. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie hadi kule kwenu Rift Valley bado watu watafanya maandamano kwa sababu tumechoka na kudhulumika. Mheshimiwa Rais, kule kwenu Rift Valley wakulima wa mahindi bado wanalia kwa sababu kuna wale ambao jambazi wanaleta mahindi kuhusia serikali lako, lakini hao jambazi ni serikali lako wanalipa pesa, kisha wale wakulima ambao wamejituma zaidi hawapati mahali ya kuuza mahindi zao. Wakipeleka mahindi zao katika kwenye ghala kuu ya serikali, Wanakaa kupanga foleni zaidi ya wiki 2 wakingoja ununuzi wa serikali kwa mahindi zao. Mheshimiwa Rais, serikali lako imetuuzia mbolea gushi. Badala yule waziri wa kilimo Mithika Linturi hakamatwe apelekwe industrial area ama Shimo la Tewa ama kule Manyani ama Kodiaga ama industrial area. Tunaona ya kwamba rafiki yako Mithika Linturi yupo huru tena, anatembea anakula zile pesa zetu ambayo mlituuzia naye mbolea gushi, mkachukua pesa zetu. Sisi wakulima tumepoteza pesa, lakini nyinyi mnazidi kunonesha tumbo zenu na kununua magari mapya kila kuchao. Mheshimiwa Rais, ni vyema ungejua ya kwamba ukabila iliisha kitambo. Siasa ya ukabila haipo tena. Ningependa kukumbusha hivi Mheshimiwa Rais, hakuna jinsi Mheshimiwa Raila Odinga atakuokoa kwa mikono ya wapiga kura ya taifa letu ya Kenya. Ninaamini ya kwamba unakula moja. Utakuwa rais mara kwanza East Africa Community ambaye amepigiwa kura akashinda, kisha akaondolewa na wananchi siku ya uchaguzi inayokuja mwaka 2027. Mheshimiwa Rais, siasa ya kupiga Wakikuyu pia haina faida kwetu. Haifanyi mimi niajiriwe. Haifanyi mimi niweke chakula kwenye meza. Mheshimiwa Rais, sisi tumejanjaruka. Hatuko katika siasa ya sycophants ya kuabudu viongozi, lakini mimi nikifika siku ninalala njaa na wanangu. Mheshimiwa Rais, kazi ya jua kali ambayo watu walikuwa wanafanya muda mrefu hapa Kenya, serikali ya Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru Kenyatta, serikali lako hakuna hata kazi ya hiyo ya mijengo. Tunakuuliza Mheshimiwa Rais, leo hii ninapoongea niko nchi ya jirani Ethiopia kwa sababu kazi ya kibarua tu ya jua kali, lakini taifa letu ya Kenya haina kazi. Unafaa vyema ujiulize, kama mimi naweza enda nje ya jirani kufanya kazi ambayo inafaa nifanye kwenye taifa langu, haipo, hawajengi. Affordable housing pia imesimama, lakini pesa imekwama katika kwenye benki. Unatafuta jisababu ya kutafuta kukula pesa zetu. Mheshimiwa Rais William Ruto, Wakikuyu hawana shida na serikali lako. Ni vyema ungejua ya kwamba Wakikuyu ndio walikuchagua. Ni vyema ujue pesa ya kina Jimmy Wanjigi na ushawishi yao ilikufanya ukakuwa rais. Mheshimiwa, ungejua ya kwamba wanangu pamoja maybe na wake zangu ama babangu maybe ni Mkikuyu. Rais William Ruto, labda hujui babu yangu ni Mkalenjin, na rais, mara nyingine huwezi jua kama mama ya babu yangu pia ni Muluya. Mheshimiwa Rais, unafaa kujua kwamba siasa ya ukabila iliisha, haina faida kwetu. Taifa letu ni taifa bora, lakini mambo ya kuja kugandamiza viongozi usiku ya manane, kufuatwa Jimmy Wanjigi, dunia mzima imesimama ikiona kwamba dhulma, unyanyapaa, ugandamizaji, ukiritimba na ukumbafu ya hali ya juu. Mheshimiwa William Ruto, hadi leo Jimmy Wanjigi akishikwa na maaskari haitafanya bei ya petroli ishuke. Jimmy Wanjigi hata leo akishikwe ama akishikwa apelekwa katika kwenye shimo la tewa, haitafanya bei ya kawi irudi chini. Jimmy Wanjigi leo ukimshika haitafanya masomo ya bure ambayo ilikuwepo katika serikali ya Uhuru Kenyatta hairudi chini. Mheshimiwa William Ruto, kuna siasa imechezwa muda mrefu ukiwemo ndani, ukidhani ya kwamba wale viongozi walio na maarufu wakiingia ndani ya serikali maandamano itafanywa. Mheshimiwa William Ruto, Wakenya wamejanjaruka kwa sababu tunataka miundo msingi, tunataka barabara, tunataka hospitali ya kimataifa, tunataka elimu bora kwetu kama Wakenya. Mheshimiwa William Ruto, ni vyema ungejua ya kwamba siasa hizi haitakufaidi. Mheshimiwa William Ruto, watu wanaweza uliwa sana zaidi, lakini dakika ya mwisho mambo ya Mungu ni mengi.
Kama iliandika ya kwamba utaondolewa kwa madaraka, utaondolewa Mheshimiwa Rais na wananchi. Lakini ni vyema wachana na viongozi ambao wanakupinga Mheshimiwa Rais. Kenya letu inazidi kupoteza Mheshimiwa Rais. Ukweli uliyeko Mheshimiwa Rais William Ruto, hatujali ni nani ni rais. Ni vyema ungekuwa unatekeleza yale mazuri kwa Mkenya, lakini sio kwa viongozi. Ungetawala hata hadi miaka 100. Hatuna shida na hiyo. Hatuna shida na yule mtu ambaye atakuja kuwa rais. Ila akuwe rais ya wananchi na Wakenya wote, na fanye jinsi katiba imeandikwa, sio matakwa zake na marafiki zake. Mheshimiwa Rais William Ruto, ningependa kukumbusha kwamba mdosi wako ambaye nilikuwa na Uhuru Kenyatta nilikuwa rais bora tangu tukuwe na marais wote hapa Kenya. Kwa sababu Uhuru Kenyatta aliogopa sana kudhulumu wananchi. Uhuru Kenyatta aliogopa sana kudhulumu wanasiasa wenzake. Lakini serikali lako inapoteza. Mheshimiwa William Ruto, hatuna kazi, hatuna afya. Wakenya wanazidi kuteseka. Kama kuna nchi mbofu ni nchi ya Kenya. Kama kuna nchi mbofu iliyo na viongozi mbofu ni nchi letu ya Kenya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hawa Wakenya ambao unaona hapo nje, hakuna mtu analipa mwana Kenya kufanya maandamano. Umetusukuma hadi kukuta. Umetuwekea ushuru yenye hatuwezi beba Mheshimiwa Rais William Ruto. Lakini leo hii baada ya kutuwekea ushuru ukasahau, sasa umegeukia viongozi kutoka Mlima Kenya, pia unawapiga pole pole. Ni mambo yapi unahitaji ama ni vitu gani unaitaka? Ni juzi tumeona kwamba sasa mmeingia hadi Gachagua, ya kwamba mnafaa kumimpeach ama kuondoa Gachagua kwa ofisi. Siasa ya ufedhuli, siasa ya ujinga na ukiritimba zaidi haileti faida kwa Mkenya. Rais wetu William Ruto, ni vyema ungekuwa na masikio ya kusikiza kilio ya wapiga kura. Ni vyema ungekuwa na macho uangalie machozi ya wapiga kura ya Wakenya. Mheshimiwa, tatu, ungekuwa na hutu ya kuona taifa lako jinsi inaenda. Aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri wa Kenya, Daniel Toroitich Arap Moi, alisema kitu moja: nyinyi vijana na viongozi, ninaenda nyumbani, ninawachia nyinyi taifa, lakini msikubali kuweka Kenya chini. Hiyo ndio Moi alikuwa analia, msikubali kuweka Kenya chini. Lakini tumeona William Ruto ameweka Kenya chini. William Ruto akitembea nchi yote ya jirani, hana ishara tosha ambayo anaonyesha kwamba yeye ni rais wa Kenya. Hana. Hana hata shanga ambayo inasema huyu ni rais wa Jamhuri wa Kenya. Hana. Dr. William Ruto, angalau ungeheshimu walala hoi kuliko viongozi. Kama kunaye mtu alikudanganya kwamba Raila Odinga akiletwa kwa serikali na watu wake, serikali yako itakuwa sama, Wakenya watakuwa wazuzu na wajinga. Dr. William Ruto, mambo imegeuka. Kenya ya leo si Kenya ya jana. Kenya hii ya leo hatuna kabila, tunaona kabila zote. Tunachumbuana kila mahali. Watoto wetu wanasafiri hapa na pale kufanya biashara na kusoma mbali mahali mbali mbali na kutengana kila mahali. Si kama kitambo ya kwamba umelelewa kijiji, unasoma kijiji, jijini ukikuja wewe ni mgeni. Siku hizi Mheshimiwa Rais, tunawika jijini, tunawika mjini. Dr. William Ruto, kuwa na hutu kwa Mkenya, kuwa na hutu waliyekusaidia. Wakikuyu walikusaidia na walikushikilia mkono. Maandamano ya Gen Z, Jimmy Wanjigi, Wakikuyu hawapo ndani. Mlianza na Matiang'i, mkaweka Matiang'i. Mkakuja kwa Simba Arati, mkaweka kando. Sasa hivi sasa mmemgeukia sasa Jimmy Wanjigi. Fanyia Wakenya kazi, wachana na Wakikuyu, wafanye biashara yao. Wachana na Wakikuyu na Wakenya. Tumechoka kugandamizwa, tumechoka kudhulumika na Rais William Ruto.
Uliotuahidi, ulituahidi hewa, ulituahidi machozi, ulituahidi kilio, ulituahidi fadhila, ulituahidi bure bilasi. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mwache mtukufu, Simba Arati mtetezi, mchanganuzi wa kisiasa. Asanteni sana.